Ya, mimi kwanza nafikiri niwapongeze IHEFU kwa sababu na wenyewe pia wameingia kwenye sehemu ya rekodi ya Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika katika rekodi zao watakuwa wanakumbuka kwamba ilikuwa kidogo waandike unbeaten ambayo duniani labda ingeweza kuongoza kwa maana unbeaten ya 50, ukifuatia unbeaten ya Arsenal. Kwa hiyo ilikuwa wao ingie unbeaten 50, lakini aliyevunja hiyo rekodi alikuwa ni IHEFU, na wakati anavunja hiyo rekodi wakiwa timu ya 16 na buruza mkia. Kwa hiyo of course ni rekodi fulani, baadaye hata wakija kusema watoto wa baadaye watakuja kushangaa ni Yanga ikiwa bora unbeaten 49 wanafungwa na timu ya mwisho kabisa IHEFU, ambao of course imekuwa ina struggle katika ligi mpaka dakika. Lakini kwangu mimi ninachokiona mapokeo yamekuwa kwa hisia kali sana, kwa sababu hakuna aliyetegemea kama safari ya Yanga kwenda Highlanders kule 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 jijini Mbeya ingeenda kutengeneza rekodi mpya, kwa maana kuvunja unbeaten ya Yanga mechi 49, kushindwa kuandika rekodi ya mechi 50.
Hivi unaona kocha ambaye alikuwa anaifundisha Yanga baada ya Nabi kupokea kile kijiti ndo huyo huyo ambaye alikuwa anaifundisha IHEFU, lakini mbinu ambazo Yanga walikuja nazo alikuwa kama aliziwini kipindi cha kwanza, hiyo achana nayo. Lakini unaona hii iko vipi kwamba kocha ni kwamba alimudu mechi kutokana na anawajua wale wachezaji au anaijua Yanga ilivyo?
Kuna sometimes inakuwa inachangia kwa sababu unajua Jumanne Mwambusi toka amepewa timu katika mazingira magumu akimsaidia Zuberi Katwila amekuwa na changamoto, amepewa timu lakini akawa bado hapati matokeo, na of course walionekana kabisa mpaka Kosi alichukua matokeo dhidi ya IHEFU. Kwa hiyo hawakutegemea kama jana wanaweza kuchukua point 3, hata pengine point moja tu kwa Yanga Afrika ambayo iko na ubora mkubwa. Lakini siku zote unasema kwamba duniani hakuna timu ambapo haijaifungwa, lakini pia timu ambayo haijawahi kushinda na timu ambayo haijawahi pia kutoa sare kwa maana suluhu. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja kati ya matokeo ya mpira wa miguu, japokuwa matokeo ya mpira wa miguu kuna wakati yanakuwa very surprising na yanakuwa yanaumiza. Kwa hiyo jana ni moja kati ya matokeo ambayo yanaumiza sana, kwa sababu unbeaten imevunjwa. Watu wangetegemea ivunjwe na Azam FC, labda ivunjwe na Simba Sports au na Singida. Imevunjwa na IHEFU ambaye yeye ana drag, yuko chini kabisa katika nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo kwa Jumanne Mwambusi kuwafahamu Yanga Afrika ilikuwa inachangia kuwapa experience na exposure, kwa maana ya bwana hawa Yanga Afrika 1 2 3. Kwa hivi cha msingi ni kujituma. Kikubwa jana mimi sikuona kama labda mbinu zilishinda za Jumanne. Mimi nilichoona kama kwamba tu ni ule uwenyeji kwanza wa uwanja na uwenyeji wa mwalimu na ile confidence ambayo alikuwa amewaambukiza wachezaji wake. Walipambana mpaka dakika ya mwisho, of course waka rescue.